Dada wewe, dada una hatari. Mwenzangu lio lile bwi. Mama mjukuu wangu mwenye alikuwa atakatajwe.
Na kupiga miguu mama.
Mbona mpaka najiuliza, huyu dada alia kweli? Au mimi tu ndo naeti? Mbona dada kama alia kweli jamani? Dada wewe kiboko. Wajua wewe kiboko. Dada wewe sijapata mtu wa kukufananishia hata mmoja katika kutembea kwangu kote. Sijamuona mtu wa kukufananishia. Dada ufanani na mtu wa aina yoyote. Wewe ni kiboko.
Nasemaje? Yaani katika dunia hii kama hujakuwa mnafiki uishi.
Na unafiki wako konki.
Unafiki ni ishu shoga yangu. Maana mwenyewe vile alivyoniona na mwaga machozi, maana anatena na mjukuu wangu, mjukuu wangu. Tena kukauka. Utafikiri nimepigwa shoti. Utafikiri nimepigwa shoti. Aka pale na mwana vimachozi vinatoka, nasema kiroro, ungenijua katika nafsi yangu nina furaha mpaka basi. Maana shoga yangu kulia ni kelele, kucheka ni kelele. Sasa ukijumlisha vyote yawa makelele mama.
Makelele.
Ndio yale tuloingia nayo mama. Yale ni, yani ni jumla ya yote. Kulia na kucheka mama, ile ilikuwa. Upo.
Dada, unafiki wako wewe konki. Dada ulikuwa unajiona pale. Unajua nilitamani kucheka kinga sema subiri jikaze. Niendelee kulia sija huyu mwana huyu akanona mimi mnafiki. Maana mama yake akitoka kilio hii. Mwenye alikuwa anakatajwe. Yeah, chozi ile huko. Chozi.
Fanyeje mama? Fanyeje mama somaga chozi? Kwani hujui furaha ikizidi waweza kumwaga machozi?
Wake zangu, nimewaita hapa, kuna jambo nataka niwaambie. Nimepata safari ya ghafla, kwa hiyo kesho Mungu akipenda, mimi natakiwa nisafiri. Sawa?
Mume bwana, kwani unapenda kujiamulia amulia ni vitu vyako wewe mwenyewe? Ehe. Unaondoka yani mwenyewe tu umeamua unaondoka kikazi.
Safari ni ya kikazi, ndio maana nikashtukizwa, lakini mimi bila nyie siendi.
Mimi siendi.
Mimi mwenyewe pia siendi kwa sababu si unajua mume wangu ekaeka barabarani na mtoto. Wewe bwana utaenda tu mwenyewe.
Ndio.
Jamani wake zangu, mimi safari zangu zote nilikuwa nakwenda peke yangu peke yangu, lakini safari hii imetokea opportunity ya kuenda pamoja. Inakuwaje mnanikatalia?
Ndio hivyo. Nimesahau. Unaenda kukaa siku ngapi huko?
Just a week.
Hadi ukirudi hapa ndani ya wiki umekaa kama kigongo mchezo.
Yeah. Wiki parefu.
Kwa hiyo
Wewe nenda tu baba. Sisi tupo.
mimi naendaje sasa?
Hamna bwana mume, sisi tulikuwa tunakutania tu. Tunaanzaje kuiacha hii fursa itupite tu hivi hivi? Akati ndio mara ya kwanza kuipata. Riziki filiminyatu. Hivyo ukiipata lazima uinyatie. Tunayo safari tutamba nayo, upo.
Usijali, tutaenda na chibebi wetu safari tutaenda.
Basi tutatoka, ubaki salama salimini.
Tukirudi tutawaletea zawadi inshallah.
Mama, asalamu alaykum.
Oh baba, waalaikum salam.
Si ndo tunatoka hivi.
Haya baba.
Jamani, mtoto yuko wapi?
Mtoto kashatangulia nje na bibi yake.
Basi anaona time. Odo si acha tukuache.
Haya.
Haya.
Bado.
No.
Hata tusindikizi
Baki salama.
Safari njema.
hatutoi.
Bana mkwe, wewe una tabu mkwe mdogo. Haya. Ufike salama huko.
Haya.
Mapenzi ni raha mukielewana, mapenzi furaha mukishashibana, yana raha yake mapenzi mukielewana. Mapenzi ni raha mukielewana, mapenzi furaha mukishashibana. Kitu kama mapenzi sikudanganyana, kitu kama mapenzi ni kuelewana. Mapenzi ni raha mukielewana, mapenzi furaha mukishashibana. Waloidharau ndoa tumeshawaona, wakafanya ya sobora lila lila lala. Mapenzi ni raha mukielewana, mapenzi furaha mukishashibana. Ya salam, asho, hewa, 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 ya salam, ya salam, hewa, hewa, asho, asho, asho. Mapenzi ni raha mukielewana, mapenzi furaha mukishashibana, yana raha yake mapenzi mukielewana. Mapenzi ni raha mukielewana, mapenzi furaha mukishashibana. Kitu kama mapenzi sikudanganyana, kitu kama mapenzi ni kuelewana. Mapenzi ni raha mukielewana, mapenzi furaha mukishashibana. Waloidharau ndoa tumeshawaona, wakafanya ya sobora lila lila lala. Mapenzi ni raha mukielewana, mapenzi furaha mukishashibana. Ya salam, asho, hewa, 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 ya salam, ya salam, hewa, hewa, asho, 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 asho. Mapenzi ni raha mukielewana, mapenzi furaha mukishashibana.
Mume wangu begi zito.
Pole mke wangu.
Sawa, usijali.
Vipi gari umeshafunga kuna?
Oh, yupo Lela kule atafunga.
Ah, basi acha nikusaidie.
Asante baby. Thank you baby.
Mimi nimewaita hapa na maneno yangu nataka niwaambie, hii dunia watu wanavyoishi, tunaishi tu, lakini kuna mila, kuna desturi, kuna itikadi lazima zifuatwe, ndio mambo yaende hivi, kuliko useme ujikalie tu, msione majumba ya watu humu ndani, watu waishi ndani vizuri, lazima tuwapitishe itikadi zao. Sasa nyinyi wanangu, sikuambia muache kuswali wala sikuambia mvue majuba, lakini tu haya majuba vaeni, swalini, lakini tufanye itikadi. Kuna dawa nyinyi muoge. Ile nyumba yenu Zikae vizuri, kuwe na maelewano, kuwe na mapatano, muwe na furaha, uelewane wewe na mdogo wako na mume wenu na sote kwa pamoja. Tumeelewana?
Ndiyo mama, lakini ungetupa muda kidogo ili nishauriane na mwenzangu.
Hakashauria nini? Lakini hilo mlijue, sije baadaye mkaja mkanilalamikia mama, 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 na mimi muda huo nitaambia sitaki, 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 maana mimi nishakula chumvi nyingi, nimeona mengi, najua mengi, mazuri na mabaya, ya pale na ya kule. Sasa kazi kwenu wanangu, mtajua wenyewe kusuka au kunyoa, kukata au kutupa.
Hamna mama. Alichosema dada ni kweli, ungetupa muda kidogo ili hata tukifanya maamuzi tusije tukaja kujutia chochote.
Mimi nimewaza kitu kimoja. Tukubali tu kuogeshwa hiyo dawa. Nikwambie kitu mdogo wangu. Unajua mama sasa hivi amebadilika sana. Yaani tena amebadilika. Unakumbuka mtoto wake zamani? Mama alikuwa na mtiti au umesahau?
Sawa, mimi nimekukubalia tu wewe. Lakini kama mimi mwenyewe ingepita miaka, sio miaka, yani hata karne, nisingeoga dawa zake. Ngo, sijui kuoga, sijui kuogeshwa. Haaminiki hivyo yule.
Mkwe, simu yako hii.
Ah. Mume. Salamu alaikum. Ah. Tuletee chochote tu, hamna neno. Aya. Mama, mwanao yuko hapo dukani kwa Abdalla tu, sasa hivi atafika hapa. Mimi naona kiupande wangu ndugu alishaingia Masai. Kwa hiyo
Hichi kigego hichi kilichobaki mimi hata sikielewi. Chajifanya ustazati, chajifanya majuba, chajificha ficha, chajifanya kina Mungu, chamjua Mungu, hakina chochote kile dada. Ule itakuwa na mambo yake au kakagwa pale kaondoka jondokaje pale, kwani hata sielewi.
Ujanja wake tu ale majuba dada, ana habari zake yule. Sasa ndugu wangu, tutafute mbinu yoyote ile tuhakikishe aondoka. Kibaki hicho kigego chenye mizimu yake, maana hata sijui ile dawa imemkosa vipi pale, lakini tutampata, tusikate tamaa.
Dada.
Nini
Dada, huko nilipotoka nimekutana na upupu.
upupu?
Mwili wote waniwakia moto, waniwashia dadangu na washwa hatari.
Ah, basi ngoja hapo kwenye upupu hapo,
Kuna nini dada, mbona hivyo?
na mimi hapa nimefikiria kitu.
Kitu gani sasa? Kitu gani dada, mimi nawashwa?
Wewe nenda kapake majivu, vitapoa hivyo.
Dada, majivu haiwezi kunifanya mimi niache kuwashwa dada.
Oh, nakueleza maneno hayo.
Haya dada, lakini nawashwa sana mimi. Dada, mzigo wako nimeona nikupe.
Mdogo wangu, vita ni akili.
Kweli?
Shuti tujipange. Maana hatujui adui atoka kushoto wala kulia. Sasa hiyo dawa igawe. Mara hizi wewe ubaki na nusu na mimi nibaki na nusu.
Kwa nini sasa dada?
Swali zuri. Nyingine mbaki nayo mimi, nyingine ubaki nayo wewe. Atakayeona beseni la maji ya mtoto kuogesha analo mama. Oya. Ni wewe, oya. Ni mimi, oya. Mpaka kieleweke. Afe kipa, afe beki mama. Lengo litimie. Upo.
Dada una akili wewe. Yaani una akili sana dadangu. Unajua kukaba. Yaani unakaba kama kampani. So poa dadangu.
Mimi mama akili zangu nyingi ndugu yangu, maana nimezaliwa wakati huo wa kweupe, kumekucha, kweupe.
We.
Sasa hivi mwamshwa. Si watoto walala mpaka saa 4 akili nazo zalala. Lakini sisi alfajiri mama, wasikia kweupe, kumekucha, kweupe, amkeni, mkaswali, muda wa swala. Sasa hivi watu wote walala mpaka saa 4. Sasa akili za changamka, mimi akili yangu ilichangamka mapema. Habari ndio hiyo, kaihifadhi dawa.
Basi haya.
Igawe hiyo.
Acha niigawe dawa. Ila nitaigawa ikiwa ndani. Sawa, nitakupa dadangu, wala usijali.
Mama, unajua mpaka sasa hivi nawashwa mama. Yaani nawashwa ile mbaya. Mwanangu mwenyewe kawashwa mpaka kalala. Yaani sio hata yale maji nilooga yana nini?
Nataka nikwambie maneno. Lakini usiniangaze, uwe na kaba. Maana kila mwambiwa ngazi naye anaza kwake. Upo?
Nipo mama.
Mimi nitakwambia maneno yangu na wewe una ya kwako, lakini haya nakudokezea. Huyu mwenzio si mtu mzuri. Si ulimwona mamako mdogo juzi alikuja hapa akawa awashwa. Wajua nini? Huyu mwenzio mimi sikupatiliza tu hivyo vitu.
Huyu bi mdogo mama.
Huyo bi mdogo sikumpatiliza. Maana nilimuona kama kuna kitu atia, lakini sikumpatiliza sana. Lakini kwa hili linalotokea ni yeye, muangalie kwa macho haya mawili. Aweza kaa kuchekea hapa mama. Moyoni mwake mweusi. Maana mimi mwenyewe sitaki uchonganishi tu. Lakini na mengi ananieleza kuhusu wewe. Mimi simpatilizi tu wala sitaki habari ya kumpatiliza. Wampenda lakini si mwenzio. Wampenda lakini hasidi nari. Hasidi nari. Hasidi kibiriti nyumba ya moto. Upo? Umenisikia?
Kusikia.
Kama mwanamuelewa utanielewa. Kama umeamka alfajiri utanielewa, lakini kama umeamka magharibi huwezi kunielewa. Upo nyonyo?
Mama, hili jambo siwezi kulikalia kimya. Hata
Tafakari alafu chukua hatua dada. Upo?
nipo mamangu. Ah, kiboko kajua kuniweza kama ni yeye kweli.
Ina maana uniamini au?
Nakuamini mamangu.
Alaikum dada.
Waalaikum salaam.
Vipi, mbona uko huku busy? Mtoto umembwaga tu kule ukumbini. Haya, nenda kampatilie mtoto wako, acha mimi nikusaidie. Pisha.
Nisikize msichana. Tena ukome. Tena usikatize katize mbele yangu ukiniona mimi na kazi zangu. Maana yake naweza nikakurukia nikakupiga kichwa kimoja tu. Nikatafuta kesi na wanadamu. Tena naomba uniache. Alafu nikwambie, ikiwa zamu yangu, naomba chumbani kwangu nisikuone. Na wewe ikiwa zamu yako, wala hutoniona. Tugawane ustaarabu hivi.
Dada, Kubwa gani nililolifanya hapa mpaka unanimalizia maneno hivyo? Ni nini? Kuna kitu nimekukosea? Nimekukwaza sehemu?
Nahisi nishamaliza. Naomba nipishe. Nipishe nifanye mambo yangu. Sitaki kufuatafuata. Mume wangu,
Na mke wangu.
mimi kuanzia leo nataka kila mtu angalie ustaarabu wake. Yaani mimi na bi mdogo. Bi mdogo akiwa na zamu yake, sitaki kabisa mimi niingie ndani. Na mimi nikiwa na zamu yangu, sitaki kabisa bi mdogo asogee. Sitaki kabisa hicho kitu.
Sasa mke wangu, mbona ghafla sana uamuzi umetoka wapi?
Mimi ndo nimetaka hivyo. Na ndo nataka na ndo nafanya. Sitaki. Nikamchukua mtoto tuje kulala.
Sasa tushamaliza kuongea mimi na wewe?
Ami, mwangalie kile kichwa chake. Kichwa kirefu kama mamake. Oya, ami.
Nisikize msichana. Ukome ushike adabu yako. Mtoto mamake. Shika adabu yako ikushike. Zawa kwako ndo useme ana kichwa kibaya. Muone vile. Mimi nipishege mimi.
Makubwa. Haya. Gani gani nilolifanya hapa mpaka kanibadilikia kaniambia maneno yote haya?
Allahu Akbar.
Oh. Karibu mke wangu. Karibu. Vipi?
Tafi vipi dada?
Sasa mke wangu unaenda wapi?
Sijisikii kukaa watatu ndani kuna joto sana.
Mungu. Unajua mimi kuna kitu sikielewi.
Kitu gani tena mke wangu?
Unajua dada amenikasirikia pasipo kujua sababu ni nini.
Ukasirikia?
Ndio. Yaani hafla tu amenikasirikia. Naomba uongee naye. Kama kuna kosa lolote ambalo mimi nimemkosea, nipo tayari kumwomba msamaha. Maana hatujazoea kuishi maisha haya mimi na yeye, na unalijua hilo.
Basi sawa mke wangu. Mimi sasa hivi nina zangu kazini. Kwa hiyo baadaye Mungu akipenda nikirudi nitamuita tuongee naye. Sasa sijajua nataka tuongee wote au nimwambie yeye kama yeye.
Vyovyote mamangu utakavyoamua.
Basi inshallah. Ombe Mungu nirudi salama.
Mimi inshallah.
Kwa hiyo
Nakutakia kazi njema mamangu.
Mapenzi ni raha mukielewana, mapenzi furaha mukishashibana, yana raha yake mapenzi mukielewana. Mapenzi ni raha mukielewana, mapenzi furaha mukishashibana. Kitu kama mapenzi sikudanganyana, kitu kama mapenzi.
Hivi mama mwanangu yuko wapi? Naona ndani simuoni.
Kaa hapa. Kaa hapa kueleze maneno. Mimi nikajua wajua
Au hapana. Mimi niko zangu jikoni napika.
mzima wewe.
Ndiyo mama.
Ila ndiwe wewe. Pasipokuwa na ushauri ujue maelewano hakuna. Na usiposikiza ushauri basi ujue utafeli. Kila siku ya Mungu nakwambia. Mtoto usimtoe. Sasa mwana kenda na yule kisalata usingizi.
Mama, Alimwambia tuke na mwanangu ni nani?
Alimwambia mwenyewe sio mwachia wewe. Wewe wamwachia ukimwona mdogo wangu ulizaliwa naye. Hivi wewe kwa akili yako ukiangalia mtu kabeba mimba miezi yake mingapi ile imekwenda. Wewe umebeba mimba umeshika mwanao wacheka cheka naye hivi. Yeye mwanake kamtie chooni. Atakupenda? Atampenda mwanao? Atakupenda wewe? Kuwa na akili. Tia akili. Akili yako ifanye kazi. Hawa maana naona utaka kulia. Endelea. Utakuja kulia kama fisi. Mdomo juu. Wajifanya mwana ni mwanao. Umekazana. Mwewe kinyama nyama hicho, mwewe atadokolewa yule. Kila siku ambiwa nyimbo mbaya haimbiwi mwana. Maneno mabaya haambiwi mwana. Huyo zimu yaja huyo. Zimu yaja wamtisha naye. Kuna siku zimu atatokea kule atakuja kumdokoa aende naye.
Lakini mimi huyu subiri arudi, yaani dawa yake inachemka. Nishamwambia sitaki mazoea na mwanangu. Sio kwa nini hanielewi yani. Yaani leo ndo atanijua mimi ni nani.
Yaolo hayo. Mazuri ungeachiwa wewe.
Ehe. Msichana, mwanangu yuko wapi?
Yuko chumbani kuna mama, vipi?
Yuko chumbani na mama. Alokuambia utoke hapa na mwanangu mguu mosi mguu pili kwenda naye dukani ni nani? Nisikilize msichana. Ukome kutoka na mwanangu kwenda naye sehemu yoyote ile. Kama wako ulimla nyama, wa kwangu niachie. Sawa eh?
Na tumefikia huku. Makubwa Leila.
Kaa basi tuongee.
Mume wangu, saizi ujue usiku mengi eh? Nataka nikalale, nimechoka sana na mtoto.
Basi haya, ndugu yako ameniagiza nikuulize.
Kama hakuna kitu chengine cha kuongea mume wangu, niache mimi nikalale na mtoto, nimechoka sana. Sitaki kusikia hizo habari kabisa.
Situkae tuongee basi.
Hapana. No. Kama una jengine mimi nitakaa. Lakini kama ni hilo sitaki. Sitaki kabisa.
Vipi, ulifanikiwa kuongea na dada?
Nimeongea naye dada yako, lakini bado ananijibu vibaya tu. Yaani kile anachonijibu ni kisirani kitupu.
Hivi haujaribu kweli wewe?
Kuharibu?
Ndio.
Kuharibu nini?
Kwa hivi visirani vya humu ndani mara hivi mara vishindo, kumbe tayari bi mkubwa mjamzito. Usinichekee.
Hakuna kitu kama hicho.
Hicho kicheko chako peke yako kishanidhihirishia kama bi mkubwa ni mjamzito. Kwa hiyo sitaki kujua kitu kingine chochote, inatosha.
Kwani upende?
Kwa nini? Na waje wajae vyumba vyote humu ndani, ndio vizuri nyumba itakuwa inachangamka. Lakini huko kunificha ficha kwenu huko ndio mnaponivuruga mimi, sipendi.
Hamna kitu kama hicho bwana. Kingekuwepo ungekuwa ushajua.
Eti? Haya, haiendi nyuma, inaenda mbele.
Kitu kama mapenzi ni kuelewana.
Nipo hapo.
Mapenzi ni
Mtu wetu ndo kwanza tuanza kuuvuna.
Ngoja nikate kipande kwanza nikionje.
Tamu kweli.
Naona nyuma yuvinjari tena hapo. Naona mtu na mwanae mnakula matunda wenyewe. Yuvinjari hapo tu.
Embu.
Ukoma unaponiona mimi nimekaa na mama yangu kuja kupita pita hapa, wajifanya hajakula. Ni lako lipapai. Ni lako, katafuta la kwako uje kula, lakini sio hili hapa. Toka hapa nzi wa chooni wewe. Mikono mirefu kama pokea maiti kwa shemshi. Wanitolea macho mimi. Wachukua papai lako, walijua latoka wapi? Katafuta la kwako uje kula. No. Mama, tuendelee na stori zetu.
Kaza. Yaani ukaze kisawasawa, asikupande kichwani. Kaza. Ukizubaa shauri yako. Mimi nishakupa mstari huo. Unyooshe upindishe niwe mwenyewe.
Mama, yani kanisinya kama nini? Yani anchefua. Anchefua.
Shauri yako ujifanye una udugu wa mapenzi. Kisha mapenzi ya kuzimu ambayo yashazikwa.
Huzuni imetawala ndani kwenye familia, huzuni imetawala ndani ya familia.
Utajijua mwenyewe.
Hivi ni nani atayemudu udhia? Ni nani atatetea familia?